Hii ni Habari Kwanza.
Sasa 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 CCM, Magufuli vipo. Asanteni. Sasa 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 CCM, Magufuli vipo. Asanteni.
Ndugu zangu wa Mbeya na ndugu zangu wa Tanzania, tunataka tufanye mapinduzi katika elimu yetu. Leo hii ndugu zangu, na wala sisemi vibaya. Leo hii mtoto anayemaliza chuo kikuu hapa kwetu, kwanza hapa kwetu hapati kazi, si ni kweli? Lakini akitoka nje ya Tanzania hawezi kushindana kwenye soko la ajira na mtoto wa Kenya, na mtoto wa Uganda, na mtoto wa Malawi, na mtoto wa Zambia, na mtoto wa Zimbabwe. Tumetengeneza watu ambao tumewaelimisha, lakini hatujawapa maarifa, hatujawapa skills za kuweza kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Mnanipata ndugu zangu? Sasa mpango wetu Chadema ni ukoje? Kwanza tunasema lazima tutengeneze utaratibu mpya wa elimu ambao utahakikisha kwamba kijana anayemaliza chuo, iwe chuo cha ualimu au cha ufundi au chuo kikuu, mradi amemaliza shule, ana maarifa yatakayomwezesha kuajiriwa mahali popote duniani. Kuajiriwa mahali popote. Uingereza imeongezeka mara mbili katika miaka 5 ya Magufuli. Kwa sababu gani? Wakati yote haya tunayoambiwa yanafanywa na hela zetu. Hii deni limetokea wapi? Ndio maana hasemi miradi yake yote ukiuliza ni shilingi ngapi, huwezi ukapata jibu. Ukiambiwa hizo pesa zimetoka wapi, onyesha makaratasi, huwezi ukapata jibu. Mnanipata? Biashara yote imehamia Ikulu. Sasa Ikulu ndio inaamua kila kitu. Akiamua kujenga Chato, Ikulu. Chochote kinachofanyika nchini.